Ni Redeemer's Assembly Church Mission iliyoko Kimara, Dar es Salaam. Kwa maombezi na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0768265578 au 0654124177. Nyote mnakaribishwa.
Leo ninazungumzia kushinda vita vya madeni. Moja ya silaha ya maangamizo ya shetani ni silaha ya madeni. Ninazungumzia roho ya madeni. Madeni mengine sio kawaida. Madeni mengine ni roho kabisa, ni roho. Madeni haya ambayo yamekutesa kwa muda mrefu na yamekushinda kulipa, sio tu madeni, ni roho ya madeni, na ni moja ya silaha ya maangamizo. Kwa nini naita silaha ya maangamizo? Kwa sababu madeni yameangamiza ndoto, yameangamiza maono, yameangamiza mipango ya watu wengi isiweze kutimia. Na ndio sababu ninaita madeni roho. Nao nisikilize, madeni ni kifungo, ni moja ya kifungo ambacho shetani ametumia kuwafunga watu wengi wasiishi maisha wanayotaka. Wengi wamefungwa, wameishi maisha bandia kwa sababu ya roho ya madeni. Na ndio sababu Bwana amenituma siku ya leo kuleta neno hili kama nyundo kuharibu kila malango ya madeni yaliyokushikilia katika jina la Yesu. Maandiko yanasema katika Mithali 22 kukuonyesha kwamba madeni ni kifungo. Mithali 22 mstari wa 7 anasema, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Naye akopaye ni mtumwa wake. Kila mara unapokopa umejitisha chini ya yule uliyemkopa. Wewe umefanyika kuwa mtumwa. Hapo ndipo maandiko yanasema akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. So madeni yamewafanya watu wengi kuwa watumwa, hawana maisha yao, wanatawaliwa na mabwana ambao waliwakopesha. Kwa nini Mungu anaita hiki kifungo? Kwa sababu maandiko yanasema mtu hawezi kuwatumikia mabwana wawili. Aidha utamkataa mmoja na umkubali mwingine, au mdharau mwingine na uambatane na mwingine. Na Mungu anataka awe Bwana peke yake, na ndio sababu maandiko yanakemea madeni. Kwa nini madeni yanakufanya uwe bwana? Yaani Mungu asiwe bwana wako, uwe bwana, uwe na bwana mwingine yule aliyekukopesha. Ndio sababu nimekuja kutangaza leo wote waliokuwa chini ya utumwa wa madeni katika jina la Yesu, neno hili linapokuja, Bwana aanze kufungua katika jina la Yesu. Kulingana na maandiko, madeni ni laana. Madeni ni laana. Ukisoma katika Kumbukumbu 28 mstari wa 44, maandiko yanasema yeye atakukopesha wala wewe usimkopeshe. Akiongelea orodha ya laana kutokea ule mstari wa 15, mstari wa 40 anasema yeye atakukopesha wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa kichwa, wewe utakuwa mkia. Yaani kila mara unapokopa mtu tayari umekuwa mkia wake, yeye amekuwa kichwa chako. Ina maana yeye atakuongoza, wewe utafuata. Atakuamulia mambo mengi, ataamua kiwango cha maisha ambacho wewe utaishi, ataamua nyumba unayoishi, ataamua chakula unachokula, ataamua mavazi unayovaa. Yeye amekuwa kichwa, wewe umekuwa mkia. Yeye amekuwa mbele, wewe umekuwa nyuma. Na ndio sababu Bwana amenituma leo kutangaza wote ambao wamefanywa kuwa mikia na roho ya madeni, Bwana anabadilisha nafasi yako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Na ndio sababu maandiko yanasema Mungu anataka tuwe huru na vifungo vya madeni. Mungu anataka uwe huru na vifungo vya madeni. Kwa nini? Madeni yatakupora amani. Hauwezi kuwa na madeni na ukawa na amani. Ninaongea na watu leo ambao hawana amani kwa sababu ya madeni. Madeni yamepoteza amani. I prophesy leo katika jina la Yesu, hayo madeni yaliyokukosesha amani, Bwana ayadhiringishie mbali siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Madeni yanakupora afya. Kuna watu navyoongea leo afya yao imeharibiwa kwa sababu ya madeni. Hauna amani, hauna muda wa kulala vizuri, unasumbuka kimawazo kwa sababu ya vitisho ambavyo unaletewa na yule aliyekukopesha. Nimekuja kutangazia wale ambao wameteswa afya yao kwa sababu ya madeni, ukombozi unakuja nyumbani katika jina la Yesu. Kuna watu navyoongea sasa hivi wamekufa, hawapo kwa sababu ya madeni. Madeni yatakufanya kuwa mtumwa, utakuwa mfungwa kwa yule aliyekukopesha. Hauwezi kuishi maisha huru kama unaishi katika madeni. Kuna watu leo hata wokovu wao hauna jina, hauna heshima. Kwa nini? Madeni yamewafanya waongo. Madeni ni kifungo kibaya, na ndio sababu Bwana amenituma leo kuwaombea wote waliofungwa na vifungo vya madeni. Mungu huyu aliyenituma anakwenda kufungua wewe unayenitazama, familia hii iliyoteseka na madeni, leo Yehova anakwenda kufungua katika jina la Yesu Kristo. Na ndio sababu kulingana na maandiko, Mungu alikuwa na mikakati kwa Israeli kuwaweka huru na madeni baada ya muda fulani. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati, kuna kipindi ambacho Mungu alikuwa anatangaza baada ya miaka 7 anawafungua watu wake na vifungo vya madeni. Kulingana na leo Mungu, kuna wakati ambapo Mungu alikuwa anawafungua watu wake na vifungo vya madeni, maana anajua hatari ya madeni. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa kwanza, maandiko yanasema kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Mungu anampa Musa agizo, kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Mstari wa pili anasema, na jinsi ya maachilio niyo hii, kila mkopeshaji na akiachie alichomkopesha mwenziwe, wala msimlipize mwenziwe wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Na leo nimekuja kutangaza ya kwamba kwa maisha ya mtu fulani, mbiu ya maachilio kutoka katika yale madeni inapigwa siku ya leo. Ukisoma ule mstari wa 4, maandiko yanasema, lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki, ili uwe na urithi wako. Kwa nini? Mungu alijua ya kwamba moja ya mkakati wa shetani kuwafanya watu wake wawe maskini ni kupitia madeni. Na ndio sababu kwa Israeli kila baada ya miaka 7 Mungu alikuwa anaamuru yeyote ambaye amemkopesha mtu kitu lazima akiachie, lazima kuwa na kufutiwa madeni. Na ninatangaza siku ya leo, kuna mtu unatazama leo, Mungu wa Israeli anashuka katika maisha yako kuyafuta madeni yaliyokutesa kwa muda mrefu. Wengi hamwezi kufanikiwa kwa sababu ya vifungo vya madeni, na ndio sababu Bwana amenituma, anataka kukuinua, anataka kuyabariki maisha yako, na hayo madeni yamekuwa kizuizi. Leo unawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka nimesema madeni ni silaha ya shetani, nimeita silaha ya maangamizo. Namkumbuka mama huyu alinipa ushuhuda wake, Mungu alivyomtendea. Alikuwa kanisani, akaja akanishuhudia, ni mwanabiashara, alikuwa anaenda China kuchukua vitu. Alipokuwa China, biashara yake ilikuwa inafanya vizuri. Baada ya kwenda hiyo safari, akaona baadhi ya vitu ambavyo alijisikia lazima vinunue, lakini hela alizokwenda nazo hazikuwa zinatosha. Nao akampigia mwenzake rafiki amkopeshe milioni 5. Akiwa kule China Rafiki yake yuko Tanzania akamwomba amwazime milioni 5 ili aongezee anunue bidhaa ya vitu alivyokuwa anahitaji. Yule mama akamwekea kwenye account milioni 5. Baada ya kumkopesha zile milioni 5, akanunua vile vitu akarudi Tanzania kuendelea na biashara yake. Hapo ndipo biashara yake ilipoanza kuporomoka. Anasema hiyo milioni 5 haikuwa ishu kwake kulipa siku za nyuma. Lakini baada ya kukopeshwa zile milioni 5, zile milioni 5 ikawa kama chuma ulete kwake. Ikaanza kumkosesha amani, maana zilikuwa pesa za riba. Yule mama anasema alilipa karibu milioni 15 akilipa ile milioni 5. Kuna pesa zingine unakopeshwa sio pesa, ni magugu pesa ambayo shetani anakuja kupanda katikati ya fedha zako ili kuua fedha zako. Ninaombea mtu ambaye magugu fedha zimepandwa kwenye biashara yake, inatafuna mali zako, karibu zinapukutishwa. Nina prophesy leo, hayo magugu pesa na yanyauke leo, biashara yako haishi tena katika jina la Yesu Kristo. Ilibidi nimwombee huyo mama. Baada ya kumwombea nikamwambia zile zilikuwa magugu pesa, kazi yake ni kuchuma zako na kupeleka kule. Na baada ya kumwombea Mungu akamrejeshea biashara yake na inaendelea vizuri. Nataka nikuonyeshe njia mbili ambazo Mungu hutumia kuwatoa watu katika madeni. Kuna njia nyingi, lakini leo kwa sababu ya muda ninakupa hizi njia mbili za namna Mungu anavyowatoa watu katika madeni. Na ninamwamini Mungu leo anapokuonyesha hii njia utaijua kweli na kweli itakuweka huru.